Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo, Umoja wa Mataifa, wafanyakazi wa UN waomboleza kifo cha Annan, wamfananisha na dira bora zaidi ya maadili ya dunia. Na mwanadiplomasia mkongwe Tanzania Salim Ahmed asema wambezao Annan hawajui utendaji wa UN. Na leo katika mashinani tunaelekea mkoa wa Songwe kusini mwa Tanzania ambako shirika la chakula duniani WFP nchini humo limeanzisha vituo vya mkusanyiko kwa wakulima. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York. Na mimi ni Patrick Newman nikikusalimu leo Agosti 20 mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Kufuatia kifo cha aliyekuwa katibu mkuu wa saba wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan, wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa pamoja na watu waliowahi kufanya naye kazi wameendelea kutoa salamu zao za rambirambi kwa kiongozi huyo aliyeelezwa kuwa ni bingwa wa utu na wa kibinadamu. Taarifa kamili na Siraji Kalyango.
Peace must be sought above all because it is the condition for every member of the human family to live a life of dignity and security.
Mwenda zake Kofi Annan, katibu mkuu wa saba wa Umoja wa Mataifa, hapa alikuwa akipokea tuzo ya amani ya Nobel mwaka 2001, akisema amani lazima isakwe kuliko kitu chochote kile, kwa sababu ni kigezo muhimu ili kila binadamu aweze kuishi maisha yenye utu na salama.
Peace must be sought above all because it is the condition every member of the human family and security.
Ni katibu mkuu wa kwanza kutoka miongoni mwa wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa na amefariki dunia Jumamosi asubuhi huko Uswisi. Kifo chake kimeshtua wengi, ambapo hii leo huko mjini Mogadishu, Somalia, ofisi za Umoja wa Mataifa za usaidizi kwa nchi hiyo UNSOM zimekuwa na tukio maalum la kumkumbuka. Bendera ya Umoja wa Mataifa ikipepea nusu mlingoti, Peter de Klerk ambaye ni naibu mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini humo amesema dunia imepoteza bingwa wa amani, utu wa kibinadamu na zaidi ya yote dira kubwa ya maadili. Huko Nepal, wafanyakazi wa shirika la mpango wa maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP nao walinyamaza kwa dakika moja kumkumbuka na kusema kuwa alikuwa shinikizo thabiti la mambo mema duniani. Nchini Afghanistan, kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa UNAMA, wafanyakazi wamemkumbuka mshindi huyo wa tuzo ya amani ya Nobel alivyotembelea Kabul mwaka 2002 na ujumbe wa kusaidia watu waliokata tamaa. Na katika ofisi za Umoja wa Mataifa huko Geneva, Uswisi, wafanyakazi wamesema atakumbukwa kwa jinsi alivyofanyia marekebisho chombo hicho ili kiweze kuwa na msaada zaidi kule ambako kinahitajika.
Must be sought above all because it is the condition.
Kofi Annan alikuwa kiongozi thabiti kutoka Afrika ambaye katu hakuwahi kufanya jambo la kuaibisha bara lake, amesema mwanadiplomasia nguli kutoka Tanzania Dr. Salim Ahmed Salim. Taarifa zaidi na Grace Kaneiya.
Kofi Annan alikuwa kiongozi madhubuti, alikuwa ni mtu ambaye alijitolea kuhakikisha kwamba anatimiza wajibu wake.
Dr. Salim Ahmed Salim kutoka Tanzania, ambaye amewahi kuwakilisha nchi yake kwenye Umoja wa Mataifa na pia kuwa rais wa Baraza Kuu la umoja huo, akimwelezea hayati Annan wakati wa mahojiano yake na idhaa hii leo asubuhi.
Ni kiongozi ambaye aliheshimika ndani ya bara letu, mashirika yote katika dunia kwa jumla. Kofi Annan alikuwa ni Mwafrika wa kwanza kukamata nafasi ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, na tunashukuru kwamba wakati wake hajafanya chochote ambacho kingeaibisha au kingeonekana kwamba Waafrika hawako serious.
Na vipi ambao wanabeza kuwa Kofi Annan alishindwa kuzuia mauaji ya Rwanda wakati akiwa mkuu wa operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa?
Wanaosema hivyo ama wanajaribu kuleta mambo yao tu, au labda pengine hawana ujuzi wa namna gani Umoja wa Mataifa unafanya kazi. Kofi Annan ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, hakuwa kiongozi wa nchi zote hizo, alikuwa ni kiongozi wa secretariat. Kazi yake kuhakikisha kwamba matakwa ya nchi mbalimbali inatekelezwa kwa mujibu wa makubaliano ya Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo unapozungumza kushindwa, mimi sioni kashindwa kitu gani. Hata angekuwa nani pale katibu mkuu, maadamu wajumbe wa Umoja wa Mataifa hawashirikiani, hawatoi ushirikiano wa kutosha, basi matatizo yatakuwepo.
Na kipi kifanyike kusongesha mchango wake?
Ni kutekeleza yale ambayo Kofi Annan aliyasimamia, hasa hasa katika mambo ya usalama na amani.
Punde ni mashinani ambapo tunaelekea mkoa wa Songwe nchini Tanzania ambapo shirika la mpango wa chakula duniani WFP nchini humo limeanzisha vituo vya mazao ya kukusanya chakula kwa wakulima au kuwawezesha wakulima kuhifadhi mazao. Usibanduke.
Mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu jijini New York. Mimi ni Patrick Newman. Tunasonga mbele na habari zetu. Mabadiliko muhimu yaliyofanyika katika utaratibu wa sheria Lebanon kuhusu usajili wa watoto umewezesha zaidi ya watoto 50,000 wakimbizi kutoka Syria waliozaliwa Lebanon tangu mgogoro uanze nchini humo kuweza kusajiliwa. Taarifa kamili na John Kibego.
Kusini mwa Lebanon, katika moja ya kambi za wakimbizi wa Syria. Awali watoto wa wakimbizi wa Syria waliozaliwa hapa Lebanon na kukosa kusajiliwa ndani ya mwaka moja baada ya kuzaliwa walipata tabu kupata cheti cha kuzaliwa. Wazazi walipaswa kulipa hadi dola 1500 ili kupata cheti, gharama ambayo ni ya juu na hawakuipatia muhimu kutokana na mahitaji mengine ya lazima. Watoto walikosa huduma muhimu kama afya na elimu. Mohammad Almasri ni mkimbizi kutoka Syria.
Siwezi kufanya lolote kwa ajili ya mwanangu kisheria bila kitabu cha familia. Inanilazimu kufanya hivyo nchini Syria, lakini ni vigumu kwenda huko hivi sasa.
Hata hivyo, hivi karibuni serikali ya Lebanon ilipitisha uamuzi wa kwamba watoto wote wa Syria waliozaliwa kati ya Januari mwaka 2011 na mwezi Machi 2018 wasajiliwe bila gharama yoyote. Mohammad Jarjowi ni afisa wa sheria wa kamati ya kimataifa ya uokozi IRC.
Sasa tunaweza kutayarisha vyeti vya kuzaliwa na kuvisajili katika masjala ya kigeni, hata pale ambapo mtoto alikuwa amepitisha ukomo wa usajili wa ndani ya mwaka mmoja tangu azaliwe.
Hatua hii imeokoa wakimbizi wengi kutoka Syria ambao watoto wao wamezaliwa ukimbizini Lebanon baada ya vita kuanza nchini mwao mwaka 2011. Firazi ni mmoja wao na binti yake Yara Minas. Kwake yeye, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeleta nuru.
UNHCR ilinisaidia kumsajili binti yangu Yara. Usajili wake ulipitiliza miaka 3. Na sasa ni mashinani, tunaelekea mkoa wa Songwe kusini mwa Tanzania ambako shirika la mpango wa chakula duniani WFP nchini humo limeanzisha usaidizi kwa wakulima. Karibu.
Zoezi la ukusanyaji linafanyika kwenye vituo kama mnavyoona, kuna baadhi ya vifaa hapo. Kwa hiyo tunakuwa na maturubai. Kuna wengine wanakuja moja kwa moja wakiwa wamesafisha mazao yao nyumbani, maana wamefundishwa namna ya kuyasafisha, lakini wengine wanaleta kwa ajili ya kusafishia kwenye kituo cha ukusanyaji. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa wamesafisha moja kwa moja, tunafika tunaanza kupima. Tunavyo vifaa hapo ndani mtaviangalia. Lakini pia wale ambao mazao yao yanakuwa hayajasafishwa wanasafisha katika kuyaweka katika hali nzuri. Baada ya hapo yanaangaliwa kiwango cha unyevunyevu kwa kutumia kipima unyevu hapo ndani. Baada ya hapo yanawekwa kwenye mzani wa kisasa na kupima. Mzani huo unapima kilo 300. Kwa hiyo tunaweza tukaweka gunia mbili. Baada ya hapo mahindi yanahifadhiwa kwenye store. Baada ya kukamilika kiasi kadhaa, taarifa inatolewa kwa mnunuzi, anakuja moja kwa moja kwa ajili ya kufanya rebagging kwenye mifuko yake, na baada ya hapo anasafirisha mazao yake.
Naam, na kwa maoni hayo ndivyo nahitimisha habari za UN kwa siku ya leo kutoka hapa makao makuu jijini New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari mbalimbali. Pia uweze pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Kutoka hapa makao makuu jijini New York, mimi ni Patrick Newman.